Ya habari Tanzania, majina yangu ni Majaliwa Bernard na nasoma katika chuo cha Dali University, kipo China, mji wa Yunnan. Na kwa kifupi niweza kuelezea janga ambalo limetokea baadhi ya wanafunzi ambao tunasoma China, ambao tuko miji mbalimbali. Kwa sisi ambao tunasoma hapa China, mimi nasoma udaktari, na kinachotokea ni kwamba ugonjwa wa corona au ugonjwa unaosababishwa na coronavirus uliotokea katika mji wa Wuhan uliweza kusambaa China na nchi jirani. Lakini mpaka sasa ambapo tunatoa taarifa hizi ni kwamba kuna baadhi ambao wamepoteza maisha, lakini kuna wengine ambao pia wako hospitali chini ya uangalizi, lakini pia wapo ambao wamepona. Vifo mpaka sasa vinafika takriban 132, lakini pia maambukizi ya watu ambao wamejulikana ni takriban 6,000. Lakini pia tukiona kitu ambacho kinatokea ni kwamba haijapatikana dawa, haijapatikana kinga, swala linalosababisha China kuweza kutoa tahadhari kwamba wanafunzi inabidi tuvae mask. Na kiukweli changamoto ambayo imetokea mpaka sasa ni kwamba mpaka mask tunazikosa, mask zimeisha kabisa, na chuo kinaendelea kutusaidia kupatikana kwa mask. Lakini janga lingine ni kwamba haturuhusiwi kutoka na kuzurura kutafuta chakula kwa sababu vyakula tulivyokuwa navyo vimeisha. Kwa hiyo inabidi muda kama huu tuweze kutoka, na ukiangalia hakuna watu wengi, ni watu wachache, kwa sababu nipo kwenye mji ambao haujaweza kuathiriwa sana na ugonjwa huu. Serikali ya China inafanya kadiri iwezavyo kutoa taarifa na kusaidia baadhi ya wanafunzi, lakini pia serikali ya Tanzania inatusaidia katika kutoa taarifa na inatusaidia pia kupata taarifa na kuelezea umma kwamba hakuna Mtanzania mpaka sasa aliyopata shida na hakuna Mtanzania mpaka sasa ambaye ameweza kuripotiwa ameugua au ameambukizwa kwa mji wa Wuhan na China kwa ujumla. Swala linalopelekea kwamba tuweze kuwa tayari katika kujikinga. Swala ambalo pia ningependa kuwashauri wenzangu ambao wataiona video hii, wazazi na wanafunzi wote, ni kwamba mpaka sasa Watanzania tulioko huku tupo wazima. Ugonjwa huu unafanana sana na mafua ya kawaida, swala ambalo linapelekea kukosa chanjo na dawa. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunasoma udaktari tunavyoelezewa ni kwamba inabidi tujikinge vile vitu ambavyo vinaweza vikafanya tukaweza kuambukizwa, na inasaidia sana kwa sababu pia watu ambao wameweza kupona ni wale ambao pia kinga yao iko vizuri. Ugonjwa huu unaambukiza sana kwa wale ambao kinga yao ni chini, watoto, wajawazito na wazee ndio watu ambao miongoni mwao wengi wamepoteza maisha, ambapo inapelekea mpaka sasa vifo vimefikia 132, lakini pia watu ambao wameweza kupatikana waliougua kabisa ni takriban 6,000, lakini pia watu ambao hawajajulikana wako tunasema suspected ni watu wengi zaidi, na ni nje ya China na ndani ya China. Ningependa kuwapongeza serikali ya China, ningependa kupongeza serikali ya Tanzania kwa ushirikiano walionao katika kutoa taarifa na ufuatiliaji unaopelekea sisi kuwa salama mpaka sasa hivi. Tuwatoe wasiwasi wazazi, ni kwamba serikali inafanya juhudi ilionayo katika kutusaidia wanafunzi tulioko huku, na tuzidi kumwomba Mungu.